Tunapofiwa na ndugu zetu, kweli moyo unauma, maumivu makali moyoni wanapondoka bila kuaga, na hata kama wakiaga hatutaki watu wache, maana kuonana tena hatutaonana mpaka siku ya Kiyama. Kweli duniani twapitaje, hata sisi tuliobaki hatutoishi daima hapa, hatutoishi milele hapa. Maisha haya ni ya muda tu. Ni vema basi tumalize salama, ndiyo jambo la maana, maana baada ya hapa ni hukumu mbele za Mungu. Kifo hakitabiriki, kifo hakizuiliki. Siku ya kufa ikifika hakuna kukataa, ila jambo la muhimu la kujiuliza ni wapi utaenda baada ya kifo. Kama vile ua huchanua kwa muda mchache kisha hunyauka, kama vile mvuke huonekana kwa dakika chache kisha hupotea, ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu duniani. Hatukuumbwa tuishi chini ya jua milele. Kama vile ua huchanua kwa muda mchache kisha hunyauka, kama vile mvuke huonekana kwa dakika chache kisha hupotea, ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu duniani. Hatukuumbwa tuishi chini ya jua milele. Tunapokuwa bado hai tunajisahau sana kwamba duniani twapitaje. Mungu alituweka hapa kwa muda tu, anasema furaha za dunia vitapita, mwili huu ni mavumbi, utarudi udongoni. Heri kwa wale watakatifu wa mioyo wanaolinda imani, maana kuishi kwao ni Kristo, kufa ni faida. Ole sana kwao wanaopoteza muda katika maovu. Mwisho wa maisha yako mpendwa, utavuna ulichopanda. Wimbo huu si kwa ajili ya kukupa hofu kuhusu habari ya kifo, bali ukumbusho kwetu sote, maisha ni mafupi, tumia muda vema. Oh, mkumbuke Muumba wako ukiwa bado hai. Kama vile ua huchanua kwa muda mchache kisha hunyauka, kama vile mvuke huonekana kwa dakika chache kisha hupotea, ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu duniani. Hatukuumbwa tuishi chini ya jua milele. Kama vile ua huchanua kwa muda mchache kisha hunyauka, kama vile mvuke huonekana kwa dakika chache kisha hupotea, ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu duniani.